Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Tutaungana na baadhi ya waandishi wetu kukuhabarisha zaidi, na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Mjumbe wa Umoja wa Afrika katika pembe ya Afrika amewaambia wajumbe wa Baraza la Usalama la UN muda unakwisha kwa ajili ya kupata suluhu ya mzozo wa kaskazini wa Ethiopia. Visa vya usafirishaji haramu wa watoto vinazidi kuripotiwa Afrika Mashariki. Takriban wanafunzi 25 wa shule ya msingi wameuawa wakati paa la nyasi la darasa lao lilipoungua na moto kusini mwa Niger jana. Na matangazo yetu yanaanzia DRC ambapo jeshi la nchi hiyo limesema limewafurusha watuhumiwa waasi kutoka kwenye maeneo walioyateka karibu na mpaka upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Huko Geneva, shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesema mapigano yamesababisha takriban watu 11,000 kukimbilia Uganda. Jeshi lilikabiliwa na upinzani usiku kucha Jumapili katika eneo takriban kilomita 80 kutoka Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Jeshi linalaumu kundi la M23 miongoni mwa mengine yenye silaha 120 ambayo yanavamia mashariki mwa DRC katika vita vya zaidi ya miongo miwili. Kamanda wa jeshi Honore Rindugu ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa wamekamata tena eneo lililokuwa linashikiliwa na waasi na kuwafukuza maadui. Mjumbe wa Umoja wa Afrika katika pembe ya Afrika amewaambia wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana kwamba dirisha la fursa linafungwa kwa ajili ya suluhisho la kisiasa kufuatia mzozo wa kaskazini mwa Ethiopia, wakati nchi hiyo inaelekea zaidi katika mzozo wa pande zote.
To our discussions, all these leaders.
Kama muhtasari wa majadiliano yetu, viongozi wote hapa Addis Ababa na Kaskazini wamekubaliana kibinafsi kwamba tofauti baina yao za kisiasa na zinahitaji suluhu ya kisiasa kwa njia ya mazungumzo. Hii inajumuisha fursa ambayo tunaweza kutumia kwa pamoja kusaidia watu wa Ethiopia kutafuta suluhu ya kudumu katika mgogoro unaoendelea. Hata hivyo, ni muhimu kugusia kwamba fursa hiyo tuliyonayo ni ndogo na muda ni mfupi kuingilia kati katika hili.
Obasanjo amesema anatembelea mikoa ya kaskazini ya Amhara na Afar leo ambapo wapiganaji wa Tigray People's Liberation Front wameongeza mapigano na kuwakosesha makazi maelfu ya watu. Balozi wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa amelaumu baadhi ya nchi na vyombo vya habari vya Magharibi kuwashawishi TPLF. Hata hivyo, mjumbe wa Marekani Linda Thomas Greenfield amekanusha shutuma kwamba Marekani imeegemea upande mmoja na kuongeza kuwa Marekani inapinga ghasia na ukiukwaji wa haki za binadamu katika pande zote. Wakati huo huo, msimamizi wa masuala ya ujenzi wa siasa na amani katika Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo amesema hakuna magari makubwa yaliyoingia katika mji mkuu Mekele tangu katikati ya mwezi Oktoba, licha ya kwamba kuna mamilioni ya watu wanaohitaji msaada wa chakula.
In a country of over 110 million people,
Katika nchi yenye zaidi ya watu 110, yenye makabila 90 tofauti na lugha 80 tofauti, hakuna mtu anayeweza kutabiri ghasia zinazoendelea zinaweza kuleta nini. Lakini ngoja niwe wazi, kilichopo ni hatari ya Waethiopia kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyopanuka ni ya kweli kabisa. Hili litaleta takriban janga la kibinadamu na kuteketeza mustakabali wa nchi hii muhimu.
Tuelekee Kenya ambapo visa vya usafirishaji haramu wa watoto ulimwenguni na kwenye mataifa ya Afrika Mashariki vinazidi kuripotiwa licha ya juhudi za mashirika kadhaa kupambana na tatizo hilo. Baadhi ya watoto hasa wasichana hulazimishwa kufanya kazi za nyumbani huku wengine wakitumiwa kama kitega uchumi kuombaomba pesa mijini. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Huwezi chukua ID nayo na huwezi pewa kazi pia.
Nancy siyo jina lake kamili, alikuwa na wakati mgumu kuishi nchini Kenya baada ya kudanganywa angepata masomo na hifadhi kutokana na machafuko yaliyozuka nchini DRC. Alipofika Kenya, kilichokuwa kiwe hifadhi yake kiligeuka kuwa donda. Katika miaka yake ya 15 hakuwa na budi ila kufanya kazi ili kugharamia chakula cha siku na sehemu ya kulala.
Tulikuwa tunazungusha kahawa, mandazi, Hivyo ama tunafulia watu. Sasa kidogo kidogo anti yangu akakufa. Sasa kukufa mimi nikabaki kwa peke yangu. Nikaanza kwenda nikizungusha vitu, kufua hivyo hivyo juu hakuna kitu ingine ningefanya. Sasa ikakuwa hivyo, sasa mimi nikarepiwa, nikashika ball ya mtoto, ndio nikaletwa huku.
Nancy anaingia katika data ya maelfu ya watoto ambao hulanguliwa na kusafirishwa hadi jijini Nairobi kutafuta maisha bora ambayo baadaye hugeuka na kuwa karaha.
Lakini sikukuwa na otherwise, juu sikukuwa na familia ingine huku. Pia watu wenye kabila zetu yenye iko huku pia wana hustle hiyo kazi kama mimi.
Chini ya uangalizi wa Florence K ambaye huwaweka wasichana wengi katika nyumba yake salama, msichana mwenye umri wa miaka 10 tutamwita Hope, raia wa Tanzania, alikuwa na majonzi tele alipojaribu kuelezea alivyojipata barabarani akiomba. Florence anaingilia kati mazungumzo yetu na mwishowe kuniarifu kuwa ni vigumu kwa mazungumzo kwa baadhi ya wasichana hawa kuzungumza, kwani wengi wanaogopa kukamatwa na polisi ili kurejeshwa nchini zao kwa lazima.
Alikuja kama hawezi ongea, hawezi, ni kama vile tumekaa na yeye tukaongea sana, tukapata kuwa wakikuja kuna ile kiapo wanakula. Sasa wanakula kiapo ya kusema kuwa hautasema kitu yoyote hata mtu akikushika.
Mutuku Ngilu wa shirika la kukabiliana na biashara haramu ya binadamu Afrika Mashariki ambayo huwaokoa wasichana wanaosafirishwa, anasema wasichana wengi wamedanganywa kuwa Kenya kuna kazi na fedha, lakini mwishowe wengi hujipata katika biashara za watu ambazo kwa siku wanahitaji kufikisha kiasi fulani cha pesa.
Watoto wanapofika hapa Kenya wanajipata katika hali tata sana ambazo hawakutarajia. Hawana malazi, hawana chakula, hawana mavazi, hawaendi shule na hawana ile nafasi ya kuwa watoto. Kwa hivyo wanaanza tayari kujipatia majukumu makubwa ambayo hawajafundishwa.
Kila Jumamosi katika kanisa la Our Lady of Queen, wasichana waliookolewa hufika kupata nasaha kwa wanasaikolojia kutokana na athari za biashara haramu ya ulanguzi wa watu. Baadhi yao wanaozungumza na Sister Mary tayari hawana makao baada ya jamii kuwafungia nje walipogunduliwa wana magonjwa na hata mimba.
Wengine the families wamekataa kuwapokea vizuri, wamefukuzwa pamoja na watoto, na wengine kwa bahati ambayo wakipata watoto kama Lebanon wamefukuzwa sababu hao ni watoto wa nje.
Shirika la kazi duniani ILO linakadiria kuwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20 maendeleo katika kukomesha utumikishaji wa watoto yalikwama.
When you look at the victims of trafficking and
Ukiangalia waathiriwa wa biashara ya ulanguzi wa watu, na nikirejelea takwimu za mwaka 2016, tuna takriban watu milioni 40.3 ambao ni waathiriwa wa biashara hiyo duniani kote, na kati ya hawa milioni 40.3 tuna takriban milioni 20 ambao ni waathiriwa wa kazi za kulazimishwa.
Zaidi ya watu milioni 40 ni waathiriwa wa biashara ya ulanguzi wa watu kwa mujibu wa ripoti ya kutathmini utumwa ulimwenguni. Na licha ya juhudi kuwekezwa katika kukabili swala hili, watoto na wasichana bado wanajipata katika mtego wa biashara hii. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kazi nzuri Hubbah Abdi. Takriban wanafunzi 25 wa shule ya msingi wameuawa wakati paa la nyasi la darasa lao lilipoungua moto kusini mwa Niger jana. Baraza la mawaziri limesema katika taarifa. Wanafunzi wengine 14 wamejeruhiwa wakiwemo watano walio katika hali mbaya, taarifa imesema. Shule hiyo iko katika mji wa Maradi, zaidi ya kilomita 600 mashariki mwa mji wa Niamey. Mkurugenzi wa elimu Maman Had katika eneo amesema kwa sasa hawawezi kusema chanzo cha moto. Madarasa yameahirishwa na zimetangazwa siku 3 za maombolezo. Hii ni mara ya pili kwa mwaka huu moto kuua wanafunzi katika madarasa yao katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Wanafunzi 20 wa shule ya chekechea waliuawa mwezi Aprili katika mji huo. Baraza la mawaziri limesema jana kufuatia matukio hayo mawili, madarasa yasijengwe kwa kutumia paa za nyasi.
Tukitoka hapo tuangalie habari nyingine ambapo mamia ya wahamiaji wamekusanyika karibu na mpaka wa Belarus na Poland hivi leo kukiwa na baridi kali, wakati waziri mkuu wa Poland anatembelea eneo la mpaka na maafisa wanaonya kuhusu mvutano unaweza kuongezeka katika siku zijazo. Poland ilishutumu Belarus kujaribu kuchochea mapambano makubwa na kuwashawishi wahamiaji kuvuka kuingia Poland na Umoja wa Ulaya. Picha za video zimeonyesha mamia ya wahamiaji wakitembea kuelekea kwenye mpaka wa Poland karibu na kijiji cha Kuznica, na wengine wanajaribu kuvunja uzio wakitumia mashepe na vifaa, majembe na vifaa vingine. Picha zilizochapishwa na polisi leo zinaonyesha mahema ya wahamiaji na moto kwenye kambi upande wa Belarus kwenye eneo la uzio wa waya. Mlinzi katika mpaka wa Poland ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba takriban watu 800 walikuwa wameweka kambi nje ya uzio upande wa Belarus. Sehemu ya kundi hilo karibu wahamiaji 400, karibu wahamiaji 4,000 wako hapo karibu na eneo la msitu. Barabara kabisa. Na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika habari mbalimbali ulimwenguni.
Polisi wa jiji la Houston katika jimbo la Texas hapa Marekani wamesema kwamba walikutana na mwanamuziki maarufu Travis Scott kuhusu usalama wa wafuasi wake kabla ya mwanamuziki huyo kupanda kwenye jukwaa kuwatumbuiza. Tamasha hilo lilimalizika kwa vifo vya watu 8 na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kutokea mkanyagano wa watu. Mkuu wa polisi wa jiji hilo Troy Fona amesema kwamba aliongea na Scott moja kwa moja na kumuonya kuhusu usalama wa watu. Hayo yanajiri wakati kesi ikitayarishwa kuwasilishwa mahakamani kwa niaba ya watu walioathirika na mkasa huo na polisi wakiendelea na uchunguzi kuhusu kisa hicho. Scott amesema kwamba atagharamia mazishi ya waliofariki na kuwasaidia walioathirika. Anashirikiana pia na maafisa wa polisi katika uchunguzi. Serikali ya Sudani Kusini imesema kwamba zaidi ya watu milioni 1 wameathiriwa na mafuriko mwaka huu. Waziri wa kukabiliana na majanga nchini humo Peter Mayen Majongdit ametangaza kupokea msaada wa chakula kutoka Misri wa kiasi cha tani 12. Wiki iliyopita, ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya kibinadamu iliripoti kwamba watu 760,000 wameathiriwa na mafuriko nchini Sudani Kusini. Serikali sasa imesema kwamba idadi ya watu walioathiriwa na mafuriko mwaka huu imefikia watu milioni 1.2. Jimbo la Jonglei lililo mashariki mwa nchi hiyo pamoja na majimbo mengine mawili ya Unity na Upper Nile kaskazini mwa nchi na yanayozalisha mafuta yameathirika zaidi na mafuriko hayo tangu mwezi Mei. Shirika la chakula duniani WFP limesema kwamba linatafuta dola milioni 65 kukabiliana na uhaba wa chakula nchini Zimbabwe. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema kwamba zaidi ya watu milioni 5 katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika miezi ya hivi karibuni. Msemaji wa WFP nchini Zimbabwe, Belinda Popsivka, ameambia VOA kwamba shirika hilo limeanza kutafuta ufadhili ili kuwasaidia wale walio katika mahitaji makubwa ya chakula. Lakini serikali ya Zimbabwe imesema kwamba wakulima wamepata mavuno ya chakula kingi mwaka huu, lakini ukosefu wa chakula katika sehemu za mashambani unaashiria kwamba wakulima hawakupata chakula cha kutosha. Na Jill Biden, mke wa rais wa Marekani, ameanza kampeni kote nchini kuwahimiza wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wenye umri wa kati ya miaka 5 hadi 11 wanapokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Akiwa katika zahanati mjini Sherman, Virginia, Jill amesema kwamba chanjo hiyo ni salama, yenye ufanisi mkubwa na inatolewa bila malipo. Shule ya Franklin Sherman iliyoanzishwa mwaka 1954 ilikuwa ya kwanza kutoa chanjo dhidi ya polio mwaka 1954. Shule hiyo ina watoto 355 kwa sasa. White House imesema kwamba watoto 260 walipata chanjo shuleni humo Jumatatu.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Bado tuna mengi ya kukuarifu na tutakaporejea tutakuletea makala maalumu kuhusu wasifu wa wanasiasa kutoka Afrika wanaoishi hapa Marekani ambao ama wamechaguliwa mara ya kwanza katika ngazi ya jimbo au nafasi nyingine zozote za kisiasa nchini Marekani. Usiondoke kando ya televisheni yako, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Tutarejea.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Tena na njema popote.
Ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Na katika mfululizo wa makala zetu kuhusu Waafrika wanaoishi hapa Marekani ambao wamewania nafasi za uongozi na kuwakilisha maeneo wanayoishi, leo hii tunamwangazia Omar Fateh ambaye wazazi wake ni kutoka Somalia. Fateh anaishi katika mji wa Minneapolis. Tunamzungumzia wasifu wake na safari iliyomfikisha kushinda nafasi ya useneta katika wilaya 62 huko Minneapolis. Mwenzangu Harrison Kamau anatuarifu.
My name is Omar Fateh.
Jina langu ni Omar Fateh na mimi ni seneta wa wilaya 62 ya South Minneapolis.
I was born in Washington and raised in Virginia.
Nilizaliwa Washington DC na kisha nikalelewa Virginia. Wakati wa kampeni nikiwa na wenzangu niliwaambia watu kwamba nimelelewa kwenye nyumba ya wahamiaji, ingawa kwenye mazingira ya utamaduni wa Kimarekani ambayo hukumbatia kila aina ya mawazo, dini miongoni mwa mengine.
And I was along with my colleagues, I told that I come from an immigrant household, but in the American culture, which is multiplied by thoughts, religions, and so on.
Nafikiri mimi ni daraja linalohitajika kati ya wahamiaji wapya na wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu.
I think I was best to bridge the gap.
Mimi Omar Fateh naapa kuilinda katiba ya Marekani. Nafurahi sana kupewa nafasi ya kuhudumia wilaya ya South Minneapolis.
In South Minneapolis.
Wakazi wengi ni watu walio kwenye ajira.
A lot of working class folks
Hawa ni watu ambao wameathiriwa vibaya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kutokana na mauaji ya George Floyd pamoja na maandamano yaliyofuatia, ikizingatiwa pia janga la corona. Mara kwa mara mimi hutembelea mtaa wa Lake Street wenye biashara nyingi zinazomilikiwa na Walatino. Nimekuwa na uhusiano wa karibu nao wakati nikiwafahamisha kuhusu misaada iliyoko ya kukabiliana na athari za COVID. Nina uhusiano wa karibu pia na muungano wa wakazi wa Little Earth ili kuelewa mahitaji ya wazawa pamoja na mambo yanayohitaji kupewa kipaumbele kwenye vikao vijavyo.
To understand the
Wakati tunapozungumza nao, tunahakikisha kwamba wanaelewa kwamba sio watu waliotengwa.
they're not assume that everybody has the same idea.
Sawa, wakati unapotembea kwenye mitaa ya Little Earth, ni vizuri kuelewa kwamba watu wote hawana mawazo yanayofanana.
That's just not to form within
Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Najihesabu kuwa mtu mwenye bahati kwa kuweza kubuni kamati kadhaa miongoni mwa jamii tofauti ili niweze kuwafahamu zaidi.
so that they can back to turn it into.
Mara ninapoelewa mahitaji yao, nayapeleka mbele ya bunge ili kupitisha miswada.
So a lot of the bills that
Miswada mingi tunayopitisha ni kutokana na mikutano tunayofanya.
we brought in these meetings.
Tuko hapa kwenye maduka ya mall ya Karmel kwenye kitongoji cha South Minneapolis. Kuna mall mbili za Wasomali hapa kwenye eneo ninalowakilisha. Hili ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na janga la corona. Watu waliteseka sana katika miezi ya kwanza baada ya janga kutokea. Biashara nyingi zilifungwa, lakini baada ya muda zilirudi tena. Wateja walirudi tena ili kuokoa biashara hizo zinazomilikiwa na wahamiaji, ambapo nyingi zimesimama tena. Kuna biashara nyingi sana hapa zinazomilikiwa na wahamiaji, hasa kwenye sekta ya uangalizi wa watoto, wakongwe pamoja na huduma za majumbani, wamiliki wa nyumba pamoja na watu ambao wamepitia matatizo wakati wakitaka huduma kutoka kwa idara ya huduma za jamii.
Child daycare centers, home care side of
Mojawapo ya mambo niliyojaribu kufanya ni kupunguza pengo kubwa kati ya wahamiaji na vyombo vya utawala.
assisting
Nimefanya mikutano kati ya wamiliki wa biashara na idara tofauti ili kuhamasisha zaidi kuhusiana na sera zilizopo au mabadiliko yaliyoko.
departments as well as but also issues that are coming up, for example,
Kwa mfano, iwapo wanakumbana na changamoto za kibiashara, wanaweza kuwa na uelewa zaidi na namna ya kujipanga.
understand, organized, but also making the businesses they get to know one another as well, so that when they're interacting, they're united in one voice rather than
Kando na hilo, biashara zinaweza kuja pamoja ili kufahamiana zaidi, ili wanaposhauriana na serikali wawe na sauti moja. Hilo tayari limeonyesha dalili za kufaulu.
that has proven to be successful.
This is George Floyd Square.
Hii ni bustani ya George Floyd ikiwa na kumbukumbu ya mwanaume huyo mweusi aliyeuawa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Watu kutoka kila pembe hufika hapa ili kutoa heshima zao wakati wakijionea bustani yenyewe. Wakati huo huo wanapata huduma kwenye biashara zinazomilikiwa na watu weusi hapa kama vile migahawa na maduka ya kahawa. Kuna ongezeko kubwa la uhalifu tangu mauaji ya George Floyd. Mara nyingi watu wanahusisha hali hiyo na uhaba wa maafisa wa usalama, lakini natofautiana na hilo. Ni vyema kukumbuka kwamba kutokana na janga la korona, watu wengi walipoteza ajira. Watu wengi walikimbilia huduma za serikali za watu wasio na ajira wakati waking'ang'ania kulipa kodi. Ongeza hilo kwa kifo cha George Floyd ambacho kilitikiza taifa. Watu walitokea kwa barabara kutokana na kukasirika.
I represent the district in which
Mimi nawakilisha eneo ambalo George Floyd aliuawa na kisha maandamano kutokea, suala ambalo liliathiri watu wengi pamoja na wamiliki wa biashara.
I'm hoping to continue the good work.
Nalenga kuendelea na kazi hiyo mzuri ambayo ofisi yangu inafanya nikishirikiana na wenzangu wakati tukijitahidi kuhakikisha usalama wa umma, kuwepo na makazi ya gharama nafuu ili tusiwaumize watu wetu, wakati pia tukidumisha utandawazi wetu.
Naam, na leo katika afya tunaangazia chanjo ya polio nchini Afghanistan. Shirika la Afya Duniani na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamezindua juhudi za siku 4 kuwapatia chanjo mamilioni ya watoto nchini Afghanistan dhidi ya polio, ikiwa ni kampeni ya kwanza katika kipindi cha miaka 3. Programu hiyo ilitangazwa na Wizara ya Afya ya Umma na kuungwa mkono na Taliban. Inalenga kuwapatia chanjo takriban watoto milioni 3.3 ambao wamekaa bila kupatiwa chanjo tangu mwaka 2014. Mara ya mwisho wafanyakazi wa afya hawakuwa na uwezo wa kufika maeneo ya nchi. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Kwa muda wa miaka mitatu iliyopita kabla ya kuchukua udhibiti wa nchi, Taliban ilizuia timu za Umoja Mataifa za utoaji chanjo kwenda nyumba kwa nyumba katika sehemu za nchi chini ya udhibiti wao. Kwa sababu ya marufuku ya kuendelea kwa mapigano, kiasi cha watoto milioni 3.3 wameshindwa kupata chanjo ya polio zaidi ya miaka mitatu iliyopita. Mkurugenzi wa WHO anayehusika na kutokomeza polio kwa eneo la Mediterranean Mashariki, Dr. Hamid Jafar, alisema kwamba kampeni ilikuwa ni muhimu sana kwa maendeleo kutokana na mtizamo mpana wa afya ya umma.
This vaccination campaign will target about 10 million children under 5 years of age through a door-to-door vaccination campaign.
Kwa hiyo kampeni ya chanjo italenga kiasi cha watoto milioni 10 chini ya umri wa miaka 5 katika kampeni ya nyumba hadi nyumba kote nchini.
We have been doing this nationwide campaign, but over the last 3.5 years, we've missed a large number of children nationwide campaign, but over the last 3.5 years, we've missed a large number of children who live in areas where house-to-house vaccination was restricted by the Taliban.
Tumekuwa tukifanya kampeni hii kote nchini, lakini zaidi ya miaka 3.5 iliyopita tumeshindwa kuwapata idadi kubwa ya watoto ambao wanaishi katika maeneo ambako chanjo ya nyumba kwa nyumba imekuwa ikifanyika kutokana na masharti makali ya Taliban.
Makubaliano ya Taliban ya sasa baada ya kuwa watawala wa Afghanistan yanaonekana kulenga kuonyesha kuwa wako tayari kushirikiana na mashirika ya kimataifa ili kufungua tena milango kwa misaada ya kimataifa na kuokoa uchumi wa nchi unaoanguka. Uongozi wa Taliban haujathibitisha makubaliano yake na maafisa wa Taliban hawakujibu maombi ya kutoa maoni yao. Lakini WHO na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamesema katika taarifa yao jana kwamba wanakaribisha uamuzi wa uongozi wa Taliban kuunga mkono kuanza tena kwa chanjo ya nyumba kwa nyumba kote nchini humo.
Directive by the Taliban authorities is a major milestone for the
Agizio hili lililotolewa na mamlaka ya afya ya Taliban ni mafanikio makubwa ya kihistoria katika programu ya kutokomeza polio katika maeneo kadhaa.
Taliban. Right now, we are seeing a unprecedented opportunity with very little polio both in Afghanistan and Pakistan.
Hivi sasa tunaona fursa isiyo ya kawaida ikiwa ni ndogo kote Afghanistan na Pakistan.
And for any of these countries to succeed, they must succeed together.
Na kwa nchi yoyote kati ya hizi kufanikiwa, zote lazima zifanikiwe pamoja.
So Pakistan has only detected one case of wild polio in January of this year, and so has Afghanistan, only one case of wild polio in January of this year.
Kwa hiyo Pakistan imegundua mtu mmoja tu na polio mwezi Januari mwaka jana, sawa na ilivyokuwa huko Afghanistan.
And our last vaccination campaign in Afghanistan was in June.
Kampeni yetu ya mwisho ya chanjo nchini Afghanistan ilikuwa mwezi Juni, na zaidi ya miaka 3.5 takriban watoto milioni 3.3 ambao wanaishi katika maeneo yaliyoko chini ya Taliban wakati huo yaliwekwa masharti kuhusu chanjo ya nyumba kwa nyumba katika maeneo hayo kwa sababu za usalama.
And over the last 3.5 years, approximately 3.3 million children living in areas under Taliban control. The vaccination campaign could not be opened because the Taliban
Katika miaka ya karibuni, baadhi ya wakazi katika wilaya kwenye jimbo la Nangarhar ambapo wameweza kuwashawishi Taliban kuruhusu makundi ya kieneo kuwapatia chanjo watoto. Lakini juhudi hizo zilikuwa chache na zilihitaji vikosi vya Taliban katika eneo ambao mara kwa mara walikuwa na wasiwasi kuhusu azma ya kampeni kama hizo.
کمپاین سراسری ریشه‌کنی پولیو در سراسر افغانستان.
Kampeni ya kutokomeza polio ilianza nchini Afghanistan pamoja na katika jimbo la Kabul. Tunalenga kuwapatia chanjo watoto milioni 1.4 kwa msaada wa waratibu 108, watu wa kujitolea 7,000 na wasimamizi 108 mjini Kabul.
Afghanistan na nchi jirani ya Pakistan ni nchi pekee duniani ambako bado kuna mabaki ya ugonjwa huu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kabla tujamaliza matangazo yetu, basi nimpishe Sunday Shomari kutuletea habari za michezo kwa ufupi.
Na katika kona ya michezo, rais wa Marekani Joe Biden aliwapokea mabingwa wa NBA Milwaukee Bucks kwenye ikulu ya Marekani hapo jana na kuwapongeza kwa kuchukua ubingwa, huku akisema amefurahishwa na juhudi zao za kuhamasisha chanjo za COVID-19.
And your baby boys who will grow up knowing that anything is possible.
Watoto wenu wa kiume watakuwa wanafahamu kuwa chochote kinawezekana, na hiyo ndiyo nguvu ya mfano wa timu na si kushinda mataji pekee. Mwaka jana kama timu mlichukua msimamo kwa ajili ya haki na amani baada ya kupigwa risasi kwa Jacob Blake huko Kenosha, Wisconsin. Ilikuwa muhimu sana, na ninakumbuka kumpigia simu kocha wenu. Mliwafanya watu wajihusishe na mchakato wa kisiasa, mliwasihi mashabiki kupata chanjo. Ninataka kuwashukuru.
Milwaukee Bucks ni timu ya kwanza kutembelea ikulu ya Marekani baada ya miaka 5 baada ya hilo kutofanyika chini ya utawala wa Donald Trump.
Siwezi kuchukulia kitu hiki kirahisi, ni matokeo ya kufanya kazi kwa bidii. Kuwa hapa na wachezaji wenzangu, makocha na kaka yangu, tumetoka mbali sana. Ni vizuri kukutana na Mheshimiwa Rais, ni kitu kizuri sana.
Giannis Antetokounmpo aliisaidia Bucks kumaliza kiu ya miaka 50 na kuchukua kombe la NBA kwa mara ya kwanza toka Lew Alcindor, ambaye baadaye alibadilisha jina na kujiita Kareem Abdul-Jabbar, na Oscar Robertson kuiongoza timu hiyo. Na kwingineko, Stephen Curry alipachika pointi 50 na kuisaidia timu yake ya Golden State Warriors kuwafunga Atlanta Hawks kwa pointi 127 kwa 113 na kupata ushindi wa 5 mfululizo. Hawks waliongoza kwa pointi 15 katika kota ya pili kabla ya Warriors hawajarudisha na kuongoza kwa pointi 41 kwa 20 katika kota ya tatu, huku pointi 18 zikitoka kwa Curry. Akiwa mshindi wa MVP mara mbili, Curry anakuwa mchezaji wa tatu katika historia ya kufikisha pointi 50 na asisti 10 katika mechi. Hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Naam, shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika sio kwamba zinafunga matangazo ya Duniani Leo, lakini zinaahirisha tu kipindi hiki hadi hapo kesho, na nina uhakika kabisa utaendelea kupekua pekua katika viwanja vingine vya michezo ili upate kutuletea yale yanayojiri hapo kesho. Mimi naitwa Mary Mgawe na kusihi utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana pia na taarifa nyingine za televisheni na redio. Kuna Zulia Jekundu, kuna Maisha na Afya na vile vile Washington Bureau. Na kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, kesho nayo ni siku na kusi ujiandae vyema, ambapo siku ya kesho Jumatano tunakuwa na yale masuala ya teknolojia. Tuonane kesho panapo majaliwa. Shukran.